Siteketei, siangamii, sigalikishwi, uko nami, mimi siteketei, siangamii, sigalikishwi, uko nami.
Kazi yao ni kusoma Biblia na kupembua uongo na ukweli. Wanasoma je, mtume anatakiwa kuabudiwa kuweka sanamu yake? Hapana. Maandiko yanasema usifanye kitu chochote cha duniani wala mbinguni kakiharibu, akakataa.
Hujambo mpendwa mtazamaji wa KCLtv The Online Channel. Bila shaka haya ni maandalizi ya kipindi cha Injili Yetu kitakachokujia siku ya tarehe 2 mwezi wa pili mwaka 2020 kutoka katika kanisa la TAG Goshen lililoko maeneo ya Chanika Mwisho, Dar es Salaam, kwa mtumishi wa Mungu Mchungaji Kalinga. Ungana nami siku hiyo Queen Lati, nitakuwa mubashara kabisa nikikuletea kipindi cha Injili kupitia simu yako ya mkononi. Usisahau kulike, kucomment, kushare na kusubscribe au kubonyeza maandishi yenye rangi nyekundu chini ya video hii ili kuendelea kufurahia kipindi hiki na vipindi vingine vinavyoendelea. Endelea kuwa nasi.
Kweli nimeamini Mungu tabaki kuwa Mungu tu, na sisi wanadamu tutabaki kuwa wanadamu. Kweli nimeamini Mungu tabaki kuwa Mungu tu, na sisi wanadamu tutabaki kuwa wanadamu. Nimekuzoea, nimekuzoea sana Mungu, wanadamu hawazoeleki, nimekuzoea sana. Umtupi mtu.
Koma anasema nataka Waingereza wajue Biblia kwa Kiingereza, nataka Wajerumani wajue Biblia ya Kijerumani, nataka Wafaransa wajue Biblia ya Kifaransa. Na wamekwenda hivyo hivyo mpaka kwa Wanyakyusa Biblia ipo, kwa Wasukuma Biblia ipo. Ni jitihada ya watu wanakuna kichwa kuhakikisha wamefikisha maandiko kwa mtu kulingana na lugha yake. Watu wanahangaika na hivyo, ndio biashara yao, na wanataka akawalipe Jehova siku wakikutana kwenye kiti cha enzi. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Mwambie mwenzako hii ni semina ya kuyajua maandiko. Tumeona nini katika maeneo haya? Lakini baadaye tuliangalia sehemu nyingine sababu ya kujua kwamba Biblia ni neno la Mungu, au kwa nini tunasema Biblia ni neno la Mungu. Tuliona mengi. Moja, tukasema ushuhuda wa Yesu na mitume. Yesu na mitume wote wanakubali kwamba Biblia ni neno la Mungu, maana walikuwa wanakoti vifungu. Mbili, tukasema umoja, Biblia na umoja. Biblia sio kitabu kingine kinachokataza kula nguruwe au baadaye kinakwambia ukiona una njaa kata kipande ule. Biblia inaeleza dhambi, dhambi mbaya, dhambi mbaya. Sio sehemu nyingine imeandikwa dhambi nzuri. Hakuna andiko tunafanya tujue Biblia neno la Mungu. Nne, kitendo cha Biblia kushinda maadui zake kwa karne zote. Biblia inaweza kukaa popote, hata msituni inakaa. Inakaa na wanaoifiolea kabisa, wanakaa nayo bila hata kujua. Imeshinda maadui. Wale watu waliosema Biblia itakuwa kitabu kiliwataka walizarau Biblia. Mmoja Voltaire alisema hivi, baada ya miaka 100 Ukristo utakuwa upuuzi na Biblia haitasomwa, watu wataichukia. Yeye alikufa, alafu maneno haya anaposema alichapisha machapisho ambayo inasimamia maneno yake. Sasa akafa yeye, wakati anakufa alikuwa akakumbuka amechemka, akasema na yeye baada ya ndio neno la mwisho alilosema anapokufa. Alipokufa mashine zake zikageuzwa zikawa zinachapa Biblia, na nyumba anayekaa ikawa ndio ghala la kuwekea maandiko. Lakini yeye ameondoka. Sio huyo tu. Kwa taarifa yenu, kama mwelewi, kwa taarifa yenu hata Gaddafi imemuondoa hii. Hii ndio imemuondoa Gaddafi. Naye aliwahi kutamka hivyo kwamba hii kitabu baada ya muda kitakuwa upuuzi, hakitasomwa. Pamoja na kwamba aliwapa mishahara watu wake, hata wale ambao hawafanyi kazi, ukioa unasaidiwa, unapewa na nyumba. Alishangaa watu wanamgeuka. Lengo lake alitaka kuiharifu Biblia isiyo neno la Mungu, na alifikiri itapotea, na lengo lake alitaka kuunganisha ulimwengu wote, Afrika yote iwe kitu kimoja, na yeye atawale na dini iwe moja. Akashindwa, ameondoka, na Biblia bado ipo inadunda na naitumia kuhubiri asubuhi ya leo. Ukipambana na hii unang'oa meno yote, unakuwa kibogoyo. Kwa hiyo hii imeshinda maadui zake na wanakaa nayo, hata wanapinga, wanatumia hii kupinga, lakini wanayo. Na ndio maana sasa tunapata watu wanaokoka kutoka sehemu zote, hata kama mahali au mtu alikata huko anaweza kuokoka, si huko huko ameishika kwa maana ya kupinga, inageuka yenyewe. Lakini sababu nyingine kwa nini tunasema Biblia ni neno la Mungu? Kwa ukilipuuza sijui unatafuta nini, labda sasa unatafuta na mabifeki waanze subiri kwanza. Mmoja juzi nimeona anafanyaje, sijui alifanyaje, alimpa nini sijui mtu, ndio akaanza anasema keki ya nabii sijui nini. Utakutana na vituko huko, kwa sababu ofisi ile kama ofisi ilifungwa. Sasa leo wanatafutiza, huwezi kwenda leo kwa nabii amekaa, alafu leo nabii kitu kingine alisema, hata Mungu amemwambia aseme, hawakutafutiza Mungu ya kusema. Leo anasema nitakutabiria asubuhi mpaka jioni, mmoja mmoja nitamtabiria. Lakini nabii alisema tu Mungu akimwambia aseme, kama sisi tunamkuta hawezi kusema chochote. Ofisi ile imefungwa. Leo tuna manabii, manabii ni wengi, miongoni mwa manabii ni hao kwa tafsiri mbili. Kwa tafsiri ya kwanza, mtu anayeleta ujumbe mfupi wakati wa maombi, tukitulia akitoa tunaita anatoa unabii. Ile ni karama ya unabii. Lakini huduma ya unabii iliyopo leo ni uwezo wa makemeo makubwa na kutahadharisha mbele hapa. Na wewe unaweza kutumika, hata mwenyekiti wa WK siku nyingine unaweza kutumika kabisa kwa roho nabii kwamba wanawake na watangazia kwa mtindo huu maisha yataenda. Nabii acheki, nabii ana sura ya viazi, ya matuta ya viazi. Na Mungu anaweza kuiweka kwa mtu yoyote kupitia roho. Na Bwana, nitakapotoka mahali hapa, kila jambo ambalo nadai mbele zako nitalipa mistari.
Lako ili ninapodai nikukumbushe kimaandiko. Asante Bwana kwa kunifundisha haya. Na jambo